Sana kabisa mtazamaji wangu wa Gumzo kwenye wasaa wetu huu wa Gumzo la Maridhiano ya Wazanzibari. Kama unavyofahamu kwamba tumekuwa mara kadhaa hapa tukialika watu mbalimbali kutoka tuseme taaluma na sekta mbalimbali za maisha kuzungumza nao kuhusu kile ambacho kinaitwa maridhiano ya Wazanzibari, ambayo chimbuko lake bila shaka tunajua kwamba ni mwaka 2009 pale aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo kutokea Chama cha Mapinduzi Bwana Amani Karume alipokutana na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF wakati huo Maalim Seif Sharif Hamad katika mwezi Novemba mwaka 2009 kuridhiana juu ya hatua za kisiasa za kuileta tena Zanzibar pamoja baada ya mitafaruku na machafuko ya mara kwa mara. Tunajua pia kwamba matokeo ya maridhiano hayo ilikuwa ni kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, kubadilishwa kwa katiba Zanzibar, na baada ya hapo kuundwa kwa serikali hiyo ambayo ilianza mwaka 2010 ikaporomoka, lakini mwaka 2015 kwa sababu kadhaa ambazo hatuzirejea hapa hivi sasa. Isipokuwa tena serikali imerudi tena madarakani, muundo huu wa serikali tuseme kuanzia mwaka 2000 baada ya uchaguzi wa 2020 uliomalizika katika mwezi wa Oktoba. Sasa tunakuwa tunazungumza na watu kadhaa kuhusu namna ambavyo maridhiano haya yanavyomaanisha hasa hasa katika muktadha wa serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini wakati mwingine hatupati kuzungumza na watu kwa maana ya majadiliano, isipokuwa tutapata kauli za watu mashuhuri kuhusiana na jambo hili, ama wa ndani au nje ya Zanzibar. Leo nimeomba na kubahatika kupata jalada la video za hotuba nzima ya aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar Bwana Othman Masoud Othman alipokuwa akizungumza na uongozi wa chama cha ACT Wazalendo, sasa mshirika mdogo katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar, juu ya maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa. Nini maana yake, chimbuko lake, na kipi ndicho na kipi sicho kwenye dhana hii ya maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa. Nimeona kwamba hili faili au tuseme jalada hili la video ambayo nimepata nichangiane nanyi hapa katika gumzo la maridhiano wa Zanzibari, ili na nyinyi mfaidike na kile ambacho amekizungumza mwanasheria huyu ambaye bila shaka sipaswi au silazimiki kutaja kila sifa zake, maana tunajua namna ambavyo alivyobingwa katika eneo lake. Kwa hivyo tumsikilize akiuchambua, akiyachambua maridhiano haya na pia dhana ya serikali ya umoja wa kitaifa, na kwa pamoja tufaidike na kile ambacho amekizungumza. Halafu kama una maoni na una mchango wako, bila shaka tafadhali weka chini hapo kwenye eneo la comments, na usisahau na kuomba sana kile ambacho kinaitwa kulike, yani kupenda, like, comment, share na zaidi kuliko yote subscribe kwenye channel hii yangu ya YouTube, na pia bonyeza notification hapo juu, hicho kengele ambacho kinakuambia kwamba popote ambapo nitakuwa nimetuma video kwenye channel yetu hii utakuwa unaipata uwe mwanzo moja kwa moja. Basi nisikuchoshe kwa utangulizi huu, tumkaribishe hapa Bwana Othman Masoud akizungumza katika warsha hii na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, chama mshirika mdogo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Kwanza naomba na mimi nichukue fursa hii kushukuru sana kwa kupata fursa ya kushiriki katika jambo hili muhimu sana kwa nchi yetu. Kusema kweli, hili si suala la chama tu, lakini suala la kijamii na ni suala muhimu sana kusema kweli. Kwa hiyo kupewa heshima, maana wataalamu wa mambo haya wapo wengi sana na wengine wana utaalamu wa practical kwa sababu wameshiriki kwenye michakato mbalimbali. Kwa hivyo kupata fursa hii kusema kweli kwangu mimi naichukulia ni heshima kubwa sana na pia ni fursa nyingine ya kujifunza. La pili niseme kwamba mada hii ni kusema kweli, naamini sote tutakubaliana kwamba ni pana sana, haitoshi kwa siku moja wala kwa wiki moja kuizungumza. Sikwambii kwa muda wa saa moja. Nashukuru tu mwenyekiti hapa hakuniambia napewa muda gani kuwasilisha, lakini Tunasema usipokuwepo muda within reasonable time. Kwa hivyo lakini tajitahidi ndani ya muda huo kueleza yale mambo ya msingi. Lakini jambo la tatu ni kwamba pengine mlitarajia tutaanza kueleza kitaalamu serikali ya umoja wa kitaifa inakuwaje, inajengwaje, inaendeshwaje, lakini hilo sio, mimi sikuona kama njia hiyo ingetusaidia, kwa sababu tumeshaiishi serikali ya umoja wa kitaifa na tumeona changamoto zake. Sasa nadhani wajibu wetu, au pengine huko nyuma hatukutathmini ni kipi kilichotufikisha hapa na tukapambana nacho hicho, itakuwa njia rahisi ya kufikia, kwa sababu serikali ya umoja wa kitaifa ni kiraka, na kiraka unless kwa vijana siku hizi ni kwamba ni fashion, lakini asili ya kiraka maanake pameharibika jambo linatengenezwa sasa. Lakini kwa siku hizi hata halijaharibika linatoa kiraka kwa sababu ni sehemu wanasema wenyewe ya mtindo, lakini katika kuendesha maisha ya jamii na kuendesha nchi hakuna mtindo, hakuna fashion. Ni kwamba unapoambiwa kuna serikali ya umoja wa kitaifa, manake pameharibika jambo, na hili jambo linalotafutwa ni kurekebishwa, si ndio jamani? Sasa suala ni kwamba pameharibika wapi? Shida ni kwamba tunaoipata ni kwamba tumefikishwa pahala wengi, ndio maana haya matumaini yanapishana na nini, na ndio maana unamkuta leo mtu mnaye huku, kesho unamsikia yuko upande ule kule, tena mkali kweli kweli, kwa sababu ye hakujua kuna tatizo gani. Leo duniani kuna ugaidi, lakini ugaidi mwingi unaozungumzwa unaambiwa umepewa jina la Islamist au fundamentalist, lakini Uislamu utazalishaje ugaidi? Kitu ambacho kimeongozwa na Mwenyezi Mungu kwa kitabu, kwa na mengi yanayozungumzwa kwenye Qurani yenyewe, kwenye akhlaki ya kiongozi wa dini hii, haiwezekani ikazalisha ugaidi. Kuna kitu gani? Kuna tatizo. Watu ama kuutafsiri vibaya na kulishwa vibaya mpaka wakaamini kwamba kuna tatizo na njia sahihi ni hii ya ndio tukafika katika terrorism yaliyotokea kwa mfano. Na naomba hili niliseme kwa dhati, kwa sababu siku hizi kuna mtindo ukizungumza ukweli katika kutafakari na kueleza tatizo unaonekana kama wewe labda unapinga kwamba huyo anataka kuitibua GNU. Mimi nasema GNU bila ya kuzungumza kwa ukweli, tukazungumza kiini cha ugonjwa huu ni nini, kwa sababu tunatafuta GNU kwa sababu kuna tatizo. Nasema tunatafuta GNU kwa sababu ni kiraka, na kiraka kwa sababu pameharibika. Sasa tatizo linakuja kwamba ukitizama yaliyotokea mwaka 2020 yana tofauti gani, tuseme kwa uwazi, kwa dhati, na ugaidi? Tumenyamaza kimya sana, najua tunatafakari, si kwamba tumesema neno baya, lakini huo ndio ukweli kwamba it is beyond comprehension, kwamba haiwezekani katika nchi ambayo mna katiba, mna sheria, yakatokea yale. Lakini yale hayakuja tu 2020, ni matokeo ya ni process. Wazungu wanasema kwamba success is a process, lakini na failure na just like success it is a process. Mnafika pahala mlipofika, tulipofika pale, kwa sababu kumekuwa na tatizo mpaka tumefikishwa pale. Kwa hivyo mimi ninachojaribu Kieleza ni kwamba au nachotaka kujaribu kukieleza zaidi, tutathmini tatizo liko wapi na namna gani ya kujenga ili kufikia hicho tunachokitafuta. Sio kufikia GNU, lakini kufikia hicho kinachotafutwa na GNU. Kwa sababu bila kuwa na tatizo tusingekuwa na haja ya GNU. Kwa hivyo nachojaribu ni kwamba kwa mafikra zangu mimi, hebu tutathmini kuna miss gani? Kuna tatizo gani mpaka tumefikia hapo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba la kwanza labda tuangalie, tuzingatie kwamba sababu zinazopelekea mifarakano ya kitaifa, kwa sababu hili halikuja katika nchi yetu, lakini limekuja katika nchi mbalimbali. Na mifano ipo. Lakini mfano wa kwanza, ina mifarakano imekuja pengine wakati mwingine kwa sababu ya uvamizi au ukoloni. Haya wakati mwingine ameleta mifarakano kwa sababu mligaiwa ili mtawaliwe, na nyinyi mkabaki mkadhani kwamba hizi tofauti zetu ni za kweli, kumbe mligaiwa maksudi ili muweze kutawaliwa na mkabakishwa nazo bila wenyewe kutanabahi kwamba no, hakuna tofauti in the first place. Kwa hivyo hilo ni jambo linalopelekea mifarakano katika nchi, na ukakuta nchi zimefikia kutafuta maridhiano, maelewano katika nchi. Lakini wakati mwingine jambo jingine ni makabila. Wengine wana tatizo la msingi kwamba kweli mchanganyiko wa makabila, tamaduni zao wameziona ni tofauti badala ya kuwa ni au ni shida badala ya kuwa ni faida. Lakini wengine kwa sababu ya dini, lakini wengine kwa sababu ya rasilimali, uchumi. Kwa mfano Sudani na Sudani ya Kusini, hii imechanganyika mambo mengi. Kuna kabila, kuna rasilimali, kuna dini, yote yameingia pahala pamoja. Lakini na pili, siasa za kimataifa, vita baridi. Hizi ilizikosanisha nchi nyingi sana, au ndani ya nchi ikaleta mifarakano mikubwa, kwa sababu watu wanataka mambo yao yaende, kusema kweli. Kwa hivyo ilipelekea mambo kama haya. Lakini na jingine ni ufisadi na utawala mbaya. Ili mtu adumu kuweko madarakani, inabidi achukue labda awaambie watu wa kabila lake wanaomuunga mkono kwamba nyinyi ni tofauti na wengine. Kwa hivyo hili linaleta mifarakano katika jamii, na nadhani tumeona kuna mifano ya nchi nyingi, Marekani ambayo kwa sababu ya historia yao ya utumwa na tofauti ya weusi na weupe, lakini hata na Hispanics vile vile, lakini tuna kama Palestina na Israel, mifarakano waliokuwa nao Lebanon, Sudan, Afrika Kusini, Rwanda, lakini na hata Kenya kwa kweli. Sasa haya ni ya, lakini hebu tuje sisi kwa upande wetu kama Zanzibar, kwamba sisi Zanzibar nasi tumefikishwa pahala tumeaminishwa kwamba tuna mifarakano ya kijamii. Tumeaminishwa hivyo kwamba tuna mifarakano ya kijamii. Swala je, ni kweli au si kweli? Na hizo sababu zinazotolewa ndio sababu zenyewe. Wazungu wana kitu wanaita, wanasema maid syndrome. Housemaid syndrome. Nadhani anatokea kwenye mahala mwingi. Mtu anafikiri kwamba yule mfanyakazi wa nyumbani ndio tatizo, kumbe tatizo ni mwenyewe yule ndani. Anaishia anafukuza kila siku, huyo hafai, huyo hafai, huyo hafai, lakini kumbe kuja ukiangalia tatizo sio housemaid mwenyewe, ni yeye mwenyewe mle ndani. Au wengine wana ndo ile tulosema ya terrorism, mpaka watu wamefika kufanya terrorism kwa sababu ya.
Lakini sisi tunaambiwa Zanzibar sababu ya mifarakano ni kwa sababu ya tofauti za kikabila au asili. Katika hili inajengwa dhana mara nyingi ya kwamba kuna wenye Zanzibar, kuna wengine Zanzibar kama haiwahusu sana. Tunayaona mengine, wakati mwingine anawekwa mpaka kwenye mabango, yanawekwa kwenye vyama vya siasa, hadha shahir, hayakemewi. Ukiona hayakemewi, maana yake ni kwamba yameanza kukubalika au yanatumika kama ni. Sasa labda tutakuja kuangalia huko mbele, je, kweli hili ndiyo sababu? Lakini jingine tunaambiwa tofauti za kiitikadi kimajimbo, kwamba bwana wewe ukimkuta mtu wa Nungwi huwe huna vya kumfanya, wa Bubwini hali kadhalika. Na ukimkuta mtu wa wapi wa Pemba huyo manake yeye ni mpinzani kwa damu. Pengine mpaka hata wengine wameanza kupeteka, wanajua kwamba kule Pemba wewe sisi hatuna shida, kule ni wapinzani. Lakini tuje tuangalie, tutathmini kwamba kweli ni hivyo au tumeaminishwa mpaka hilo limejenga misingi ya mfarakano. Maana hapo ndio sijui kama tunaelewana kwamba hapo ndio ninapotaka tuende, kwa sababu itakuwa rahisi kufahamu nini kiini cha haya yaliyopo mpaka GNU tunaihitaji na kwa nini hiyo GNU wengine hawaiungi mkono. Unashangaa kwa sababu gani? Lakini jingine ni dhana ya kwa wapo wanaopinga mapinduzi. Hili ni kubwa kwamba hawa bwana wapinga mapinduzi hata wakishinda hawapewi nchi. Si kweli jamani? Lakini hebu tuje tuangalie hayo mapinduzi na misingi yake. Kweli hawa wengine kuna sababu au kuna msingi wa kusema ni wapinga mapinduzi? Lakini na jingine kubwa ni kulinda muungano. Tumeaminishwa au kuna wengine wamejenga hiyo kama ni sera yao kwamba hawa wengine watavunja muungano. Muungano upi? Je, ni hawa au ni muungano wenyewe ndio ambao una tatizo? Haya ni mambo ambayo ndo nadhani tunahitaji tuyatafakari kwamba tunaonekana kama kuna tatizo, kumbe pengine hakuna tatizo. Lakini na jingine kubwa ni suala la ufisadi. Sasa mimi nadhani hebu tu kwa ufupi tu tuangalie pengine moja moja kwa ufupi kwamba kwanza hii kuna tofauti ya kikabila au dhana ya tofauti ya kikabila, kwamba kweli hili ni tatizo, kwa sababu ninavyoiona Zanzibar, kwa sababu ya historia yake huwezi kuitenganisha Zanzibar na kuwa ina watu tofauti, na ndio ilivyo. Mimi ndio ile wanasema ukianza kuanza kutafuta nani mwenye Zanzibar nani siye, inakuja ile hoja kama pundamilia. Kwamba je, pundamilia ni mweupe ana mistari myeupe myeusi au ni mweusi ana mistari myeupe? Hiyo mpaka kiama kitawafika, hamwezi kupata suluhisho. Mkubaliane tu pundamilia ana mistari meusi na meupe, ndo alivyoumbwa. Lakini ukitaka kuchambua hiki kipi kilitangulia, mstari mweusi au rangi nyeupe, hapo hamko kwenye mjadala. You are doomed to fail right from the beginning. Kwa hivyo na mimi katika hili nasema hili halina msingi, kwa sababu Zanzibar kwa historia yake ukianza kusema hawa ndio hawa sio, inakuwa ni kichekesho. Na ndio maana nikatumia mifano hii niliyoitumia. Moja, mfano ambao nadhani nimeueleza mara nyingi ni suala la ujenzi wa mji wa Chake Chake. Mji wa Chake Chake, na hii si hadithi ya kijiweni, ni hadithi imo katika vitabu vyetu vya sheria. Kuna kesi maarufu ya wajukuu wa bwana mmoja akiitwa Khalid bin Khelef.
ambayo ilipelekwa na mjukuu wake akiitwa Zuena. Aliipeleka katika Mahakama Kuu ya Chake Chake mwaka 1919 kudai apewe sehemu ya mirathi kwa shamba la babu yao alioliweka wakfu mwaka 1820. Huyu bwana aliliweka shamba lake wakfu mwaka 1820 kwa mujibu wa hii ripoti, taarifa za hii kesi yenyewe ambayo iliamuliwa na Mahakama Kuu mwaka 1919. Sitaki kwenda kwenye uamuzi ulikuwaje, lakini ninachotaka kwenda mimi ni kwamba ikiwa na yeye huyu bwana aliweka wakfu shamba lake lile, na ule wakfu wake ndio ulioanzisha mji wa Chake Chake. Huyu alikuwa Mwarabu. Anataka nimejaribu kueleza hiyo reference ya hiyo kesi. Alikuwa ni Mwarabu Khalid bin Khalif, na eneo lote ile Kichungwani sijui wapi lilikuwa ni eneo la kwake, ambalo ilipofika mwaka 1904 katika lile eneo lake aliweka wakfu, ilikuwa zimeshajengwa nyumba karibu 202, na ndio kilikuwa kiini na ndio ilikuwa sababu ya kujengwa mji wa Chake Chake. Suala langu mimi, unaposema watoto au wajukuu au vitukuu au vile vya huyu bwana aloliweka shamba lake wakfu, huyu unamhitaji mgeni? Anakuwaje mgeni? Maanake ikiwa kama 1820 kashaweka shamba wakfu, jiulize alikuja Zanzibar, walifika Pemba mwaka gani? Bila shaka it must be 17 something, kwamba alisha settle na akaweza kupata shamba lile. Sasa anakuwaje leo mwaka 2020 mgeni mtu alokuja Zanzibar 1700? Ha? Sasa haya ni mambo ambayo tuna it's just ni kukaa na mkayajadili na mtu akayaamini, na unamkuta mtu mzima anatoka kipovu na mabango ndio hayo kwamba hawa sio kwao. Haya, hili ni katika jambo ambalo lazima sisi kama viongozi tulitafakari na tuseme no, this is wrong, na haiwezi kuwa msingi na kila aliyokuwa kiongozi au upande huu au upande mwingine, kwa sababu ndio Zanzibar yetu ilivyojengwa. Lakini kesi nyingine, mfano mwingine ambao mimi nimeuona katika kusoma soma kwangu ni kesi moja ikiitwa ya Mago Mnyamwezi. Hii ni another classic example ya vipi Zanzibar as a society kama community ili evolve, ilikuwa ikiishi kwa miaka mingi, kwamba huyu ni Mnyamwezi alikwenda mahakamani mwaka 1876 kumshtaki Muhindi, sijui kama ni Muhindi huyo au ni Baniani, sijui tofauti yake, lakini sasa ye nani Jaisa Hurida, sijui atakuwa wa nini, lakini tunasema sisi tuna generalize Muhindi kwamba Mnyamwezi kapigwa kaumizwa na ng'ombe wa huyu Muhindi mjini, maeneo anasema ya Darajani. Imagine Mnyamwezi ukaenda mahakamani kumshtaki huyu Muhindi na ikatolewa akashinda kesi na akaambiwa alipe fidia ya rupia 400 za mwaka 1876 ambayo ilikuwa ni equivalent kwa wakati ule na dola 1,000, dola 188. Inasemaje? Kwamba hii ni community iliyokuwa na discipline, iliyokuwa watu na interaction, wakiishi wa asili mbalimbali. Leo unakujaje kumuita wajukuu wa Mago huyu Mnyamwezi kwamba yeye kwao si Zanzibar? Au kwamba huyu si kwao? Na unaona kwamba Labda tukuja kuona huko mbele kama ikiwa 1876 huyu alienda mahakamani na akashinda kesi na akalipwa fidia. Leo unaweza kwenda mahakamani ikiwa we Mnyamwezi, nadhani mnanifahamu, ukamshtaki Muhindi, nadhani mnanifahamu pia, na ukapata haki, nadhani mnanifahamu. Sasa haya ndio mambo naosema ya kujiuliza, lakini tuangalie kwamba jinsi na tulivyotokea sehemu mbalimbali kwa sababu mbalimbali, yani ile dynamics za community ya Zanzibar hivi tulivyo, ni shida kuweza kwa watu kwa sababu kwa dynamics mbalimbali. Mfano mwingine niliochukua mimi nilioangalia, nimeangalia katika ripoti ya polisi ya mwaka 1960. Zamani walikuwa na kawaida hizo wakitoa ripoti kila mwaka kueleza maendeleo yao. Ukiangalia composition ya jeshi la polisi mwaka la Zanzibar mwaka 1960, few days kabla ya mapinduzi, kwamba lilikuwa na polisi 707, lakini katika hao 707 Wazanzibari, yani raia wa Zanzibar, walikuwa ni 288. Raia wa kutoka Tanganyika, wakati huo haijakuwa Tanzania wala haijakuwa nini, that was tunazungumza kwamba ina maana waliajiriwa miaka mingi kidogo, kwa sababu wengine walikuwa tayari na vyeo. Kutoka Tanganyika walikuwa ni watu 209, jeshi la polisi la Zanzibar. Kutoka Kenya walikuwa 182, na hao walikuwa kwenye pensionable terms. Na kutoka Nyasaland 9, kutoka North Rhodesia ndio Zambia, sio? Walikuwa 4, kutoka Uganda 4, kutoka Swaziland pia alikuwemo kwenye jeshi la polisi la Zanzibar mmoja, wazungu 10, na wengineo watatu. Ukisoma peji ya 111 ya ripoti ile, utaona imeelezwa hiyo. Hawa baada ya mapinduzi wanasema wote wengi walilowea hapa wakabaki wakaendelea kuwepo. Kwa hivyo Zanzibar ni kama bustani nzuri tu, ina maua ya kila aina. Kwa hivyo ufike pahala huwezi ukawagawa ukawatenganisha watu na ukasema hilo ni tatizo. Ukilili lazima utajenga mfarakano, lazima uaccept na uwatreat kwamba hawa watu wote wana, kila mmoja alikuja hapa kwa mlango wake. Ha? Zanzibar is full of past. Ukiangalia humu ndani it reflects our past. Na popote utakapokaa ukiwa na mkusanyiko wa Zanzibari utaona kwamba Zanzibar is full of its past. Leo ukitaka hiyo isiwe kweli, ndio unaosema ni white washing ambayo itapelekea ndio hiyo tunaosema terrorism. Na nadhani sio ni black washing. Lakini dhana nyingine inayojengwa ndio hiyo unaosema kwamba hawa labda kuna pahala naturally wao ni wapinzani, na nguvu nyingi kubwa na mengi yanayotokea ni katika kujenga. Na mimi nimechukua mfano mmoja tu wa Pemba, inajengwa kwamba, na nadhani hata pengine toke huko Kafu, nadhani sijui sasa hivi ACT, kama pengine mnalala usingizi mkiamini kwamba Pemba ni ngome tu ya upinzani, kwa sababu hawa waliumbwa wapinzani, Na watafia wapinzani. Lakini historia yetu inasema tofauti, kwamba there must be a reason wakatoka walipokuwepo wakaja walipo sasa, na kwa nini imekuwa ngumu kuwabadilisha pamoja na yaliyoelezwa. Lakini tukitazama uchaguzi wa mwisho uliofanyika kabla ya mapinduzi, nadhani ni sawa, wa Julai mwaka 65, kwa chama kimoja kimoja, ASP was the strongest party in Pemba. Ndio historia yetu inavyotuambia.
Maskini Kashante,
Kwa sababu ilipata kura 33,800 na ushei Pemba. Wakati huo Zanzibar yote nzima wapiga kura walikuwa 160,000. Lakini kwa Pemba peke yake ASP ilipata kura 33,000 ambayo ilikuwa ni sawa sana asilimia 44 ya kura zote za Pemba, 44%. Hebu tuweni ukweli, leo CCM inaweza kuafford. Hatulisemi hili kwa kisiasa. These are the hard facts. Kama kiongozi unatakiwa utathmini, ujitathmini, ujiulize what went so wrong, kwamba that was the number in 1963. Imepita miaka 50, una serikali, una dola, una mkuu wa wilaya, una sheha, una mkuu wa mkoa, una tume ya uchaguzi, una chama. Umepata elite headway ya miaka tokea 64 mpaka ulipo. What went wrong kwamba suddenly chama kimeanzishwa 92 kimekuja kikakushusha, ukawa mtu wa kupapatua? Lazima kuna something wrong. Lakini hili ni somo pia kwa upinzani kwamba hawa si watu kwamba walizaliwa upinzani, ni kuna dynamics, ukizikosea utawakosa. Sasa cha kufanya si kusema uwapige, cha kufanya si kusema uwanyang'anye, cha kufanya si kusema uwachukie. Kuna kazi lazima uifanye, na hii ndiyo itakayo, ukiipatia hiyo ndio itakayofanya maridhiano yakawepo. Ukisema umsukume tu, huyu mtu alipokuwa akakuunga mkono by 44% hakusukuma. Leo tuseme honestly, can they afford 10%? Uchaguzi uwepo huru, uwe uchaguzi kweli, can they afford 10% ya votes? Jibu nyewe mnalo, manake mko kwenye field. Lakini swala what went so wrong, una nyenzo zote na hapo ndio ulipofikia. Sasa nasema kwamba hii ni katika dhana nyingine, lakini tukitizama facts zinaonesha kwamba is a myth, si kweli, labda tutafute nini nyingine, si ndio?
Ndio.
Lakini inavyojengwa hii kulinda mapinduzi, kwanza ni kama kwamba mapinduzi yametokea Zanzibar tu, lakini ukitizama historia mapinduzi yametokea katika nchi nyingi, na madhumuni ya mapinduzi, mapinduzi yote yaliyofanywa kisiasa yamekuwa na madhumuni yake. Ukitizama mapinduzi kwa mfano yametokea katika Amerika ya Kusini, na haya kwa mfano yule kiongozi aliongoza mapinduzi katika nchi nyingi, katika nchi sita, bwana mmoja akiitwa Simon Bolivar. Baada ya kufanya kazi yote ile, alieleza nini mapinduzi. Mapinduzi si kwamba wewe ubaki kwenye madaraka ufanye unavyotaka.
Mapinduzi yana malengo yake, yana misingi yake na yana madhumuni yake. Mimi wanapenda sana yale aliyoyaeleza, manake hapa umepindua tuseme nchi moja. Huyu alikuwa kiongozi wa mapinduzi katika nchi sita za Amerika Kusini, lakini siku alipowahutubia kwenye ile hotuba yake maarufu anaita The Speech of Angostura, alisema maneno makubwa, Alisema maneno makubwa akiwaambia wabunge, kwa sababu kwanza walimtaka yeye awe rais akakataa, akasema mimi hiyo si kazi yangu, waache wanasiasa wafanye kazi hiyo. Lakini akapewa fursa ya kuhutubia katika bunge lile, na akawaambia maneno yafuatayo. Aambia legislators to accept with indulgence the profession of my political faith, the highest wishes of my heart and the fervent prayer which on behalf of the people I dare address you. Akaambia, then to grant to the Venezuela a government preeminently popular, preeminently just, preeminently moral, which will hold in chains oppressions. Ikatae na idhibiti kusiwepo na udhalimu, anarchy and guilt. A government which will allow righteousness, tolerance, peace to reign. Serikali itakayoruhusu mambo hayo makubwa ya haki, ya uvumilivu au kuvumiliana, ya amani, yakawa ndiyo yanayotawala. A government which will allow righteousness, a government which will cause equality and liberty to triumph under the protection of inexorable laws. Mwisho akawaambia, gentlemen, commence your duties. I have finished mine. Yeye kazi yake baada ya kupindua ilisha maliza. Nyinyi wa bunge na wakilishi wa wananchi, anzeni kazi yenu. Lakini kazi yenu ipi? Si kubaki madarakani, si kubaki, lakini ni kuleta haki, ni kuleta maendeleo, ni kuleta amani. Hayo ndiyo malengo ya mapinduzi, kusema kweli. Sasa leo mtu anapokuambia nchi hii ya mapinduzi haiwezi serikali ikabadilishwa kwa karatasi ya kura, huyo hazungumzi mapinduzi, anazungumza kitu chengine. Na hii ndio essence ya hichi tunachokiita leo mfarakano. Hakuna mfarakano, kuna watu wana kasumba zao, wanataka wamuuzie kila mtu, lakini mapinduzi hayako hivyo. Lakini mfano mzuri wa mapinduzi, Marekani ilifanya mapinduzi, na sio Marekani tu, hata individual state kama Texas ilifanya mapinduzi kuondoa Spaniards. Ndio ikawa huru, ikajiunga na muungano wa Marekani 1845. Lakini ilitokana na nini? Mapinduzi. Lakini hata ukizama Uingereza ilijaribu baada ya kuona imechoshwa na mfumo wa kifalme, ikafanya mapinduzi mwaka 1649. Kiongozi wao maarufu Republican Oliver Cromwell. Yakadumu kwa miaka 8. Alipofariki 1658 ikabidi mfalme aitwe tena aje aanze kutawala tena 1660, mwaka 1660. Kwa nini? Kwa sababu watu hawakuona faida ya mapinduzi, wakarudi katika mfumo ambao utawaendesha kwa wanavyoona wao kwamba ni sahihi. Kwa hiyo kusema kweli, sasa hilo tukiangalia mifano ya nchi nyingine, lakini tukiangalia kwa ujumla, kwa mfano hata haya mapinduzi yenyewe Yalikuwa na malengo yake ambayo sasa hivi yameshabadilika. Moja ni sera ya ardhi kwa mfano. Sera ya ardhi tukiangalia mwaka 64 ilipitishwa sheria hiyo kwanza ya kuchukua ardhi, lakini ya kutaifisha ardhi. Na ardhi maana yake pia na nyumba. Nyumba nyingi zikataifishwa. Ardhi mwaka 65 ndio ilitaifishwa. Matangazo mengi ya kutaifisha ardhi yalikuwa mwaka 65, na kuanzia mwaka 60 kuendelea 66 mpaka mwaka 79 majumba yakaendelea kutaifishwa. Si yashataifishwa au vipi? Sasa kwa mfano mashamba yaliyotaifishwa sasa hivi nenda ukaangalie, yapo yalogaiwa eka, lipi lina mkarafuu, lipi linamfaidisha yule aliopewa ile ardhi yenyewe ya eka? Ni machache kama yapo, lakini mimi natoka katika eneo ambalo ardhi ilitaifishwa kwa wingi nadhani kuliko pahala popote pale, na tunaona mahala mlikuwa na misitu ya mikarafuu tulipokuwa wadogo, ukiogopa kupita peke yako. Leo ni jangwa kusema kweli. Kulikuja kuna public enterprise decree kwamba kumonopolize economy, mambo yote yawe chini ya mashirika ya serikali. Ikawa Bizanje, ikaja sijui nani nani, mashirika hayo yako wapi leo? Ukisema unalinda mapinduzi, maana yake ni kwamba unataka kurudi kwenye mfumo huu ama, maana ni vizuri tukafahamiana, tusiweza kujifika pahala ukajihisi labda guilty kwamba kweli wewe hulindi mapinduzi, lakini au mwingine ukamwona kweli anajinadi kwamba analinda mapinduzi, lakini yepi? Lakini kulikuwa na state trading, kwa biashara yote ikidhibitiwa na serikali. Hizi ndio katika sera za mapinduzi. Unaposema unataka kulinda mapinduzi ni haya nationalization ya biashara ya magari. Kulikuwa na wakala nini wa magari hapa, ikachukuliwa na serikali, ikafanywa na serikali. Sasa hivi ukiwa na space ndogo tu nyumba yako, mtu anakuja hapa anaweza kuweka yadi ya gari, kwamba ni kitu is very irrelevant sasa hivi. Commodity control. Haya ilikuwa ni katika sehemu ya mambo ambayo, kwa hivyo ilikuwa serikali imemonopolize. Hizi zilikuwa ni katika sehemu au sera kwa mfano ya elimu, ni mambo ambayo leo tukiyazungumza kwamba ndio essence ya mapinduzi. Mapinduzi ilikuwa ni daraja, tukafika hapa au tukafika pahala, lakini wakati kwa demand kwamba lazima tubadilike. Sasa leo unaposema kwamba wewe uko chini ya daraja, you don't, daraja unaliweka kama tu unataka kulipita kurudi kule kule. Lakini mapinduzi yalikuwa ni daraja. Sasa hivi tumepita, tumefika hapa tulipo. Kwa hivyo unaposema labda na mfano mwingine ni hizo tunasema kwamba mambo ambayo yalikuja na mapinduzi ni legislative power law, kwamba Baraza la Mapinduzi ndio likipitisha sheria, likitunga sheria, lilikuwa mahakama na kila kitu. ASP decree ambayo ilianzisha rasmi kwamba serikali na chama kitu kimoja. Maana yake ilianzishwa ASP Department of Security, ASP Department of Agriculture. Zote serikali ilikuwa ni sehemu ya ASP. Na ASP decree ikapiga marufuku trade union, ikapiga marufuku societies, yani hizi jumuiya hizi NGO. Na ilipitishwa sheria mwaka 63, sheria namba 22 ikafutwa na ASP decree. Kwa hivyo ikabaki monopoly, hata ile ya kuthink ikawa ni watu wachache, Lakini ilikuwa ni kwa wakati ule elections ilipitishwa sheria hiyo ya constitutional government ya mwaka 64 ambayo ilisema kwamba kutafanyika uchaguzi baada ya mwaka mmoja. Ile sheria 64 ndio ilivyosema. Lakini sheria 65 ikaja ikarekebishwa hii sheria Mwaka 65 ikasema uchaguzi utafanyika katika siku atakayoiteua rais, na haikufika mpaka rais wa mwanzo at least akaondoka. Hakuwahi kuchagua siku ya kufanya mshanifahamu. Lakini na sheria hii na mapinduzi pia mwaka 64 ilipitisha sheria namba 6 mwaka 64 ambayo ilieleza kwamba malengo ya mapinduzi ni kuleta usawa, mshikamano, kuleta mashirikiano, kuondoa ubaguzi wa kila aina. Ndio malengo ya mapinduzi. Sasa lakini over time haya yakabadilika. Manake ile ukiangalia mapinduzi yalivest madaraka makubwa yakawa concentrated, yalianzisha kitu kimoja tunaita absolutism. Yaani madaraka yote yako kwa mtu mmoja, yako kwa kikundi cha watu wachache, mpaka yakawakolea kweli kweli. Na wanasema msemo, wanasema power corrupts and absolute power corrupts absolute. Kila ikiwa mtu ana madaraka makubwa zaidi, basi yanamlevya. Sasa ndio maana baada ya miaka 10 tu watu walipolewa, Mzee Jumbe akaja na sheria anti corruption. Tokea ilipoanzishwa Zanzibar, ilipoanza Zanzibar na hata ilipoanza serikali rasmi, yani mfumo wa kiserikali mwaka 1890, hakuwahi kuwa na mamlaka ya corruption. Ili kuwemo kwenye sheria penal kwamba kufanya makosa haya ni corruption, lakini hakukuwa, kwa sababu halikuwa ni tatizo kubwa la msingi. Lakini baada ya kuwa na absolutism ikaonekana lazima kuwe na haja sasa, ikatengeneza tatizo jingine, ndio ikaanzishwa sheria mwaka 75, zikaanzishwa na mamlaka mbili, moja Pemba, moja huko, kudili na nini? Corruption. Lakini pia ikaanzishwa katiba mwaka 79. Leo tunaona ni jambo dogo, lakini haikuwa jambo dogo, kwa sababu miaka yote ilizoeleka kila kitu kimo mikononi mwa MBM. Leo unamwambia MBM Yesu anaipitisha sheria, unaambia MBM wewe sio mahakama tena, huna mamlaka ya kunini. Kuna utaratibu, kuna watu wengine ndio watapitisha budget, ndio watapitisha sheria, hakuelewi mtu, unajua. Lakini haya ndio yalioelewesha wengine wakaamini kwamba watake kurudi kabla ya 79. Mtu anaposema tunalinda mapinduzi, manake ni kwamba kulikuwa kutamu huku kabla ya 79, na wengine hata baada ya 79, kwa sababu pamoja na kuwa na katiba tuliendelea kuwa na mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo na katiba 84 na marekebisho yake. Sasa ukiangalia kitu ambacho mimi nataka tukiangalie tunaposema kuna mtu anakuambia tunalinda mapinduzi. Ukisoma preamble ya hii katiba ya mwaka 84 yenyewe inasema ni katika kuendeleza malengo ya mapinduzi. Ndio inavyosema preamble pale mwanzo kabisa wa katiba hii, katiba yetu ya mwaka 84. Saa nyingine tuwe tunaipitia pitia, lakini inasema yenyewe kwamba katiba hii si katiba kuja kupinga mapinduzi, ni sehemu ya kuendeleza mapinduzi. Ndio inavyosema kwamba katika paragrafu ya 4 kwamba na kwa kuwa tunatambua kwamba, anasema kwamba tunazingatia na kuthamini kazi nzuri ya kimapinduzi iliyofanywa na viongozi wa mapinduzi wakiongozwa na mwasisi wa chama cha ACT marehemu Mzee Abeid Amani Karume, ambaye fikra zake zitaendelezwa na kudumishwa daima kizazi baada ya kizazi katika kupambana na ukoloni, ubepari, unyonge, uovu, onevu, dharau, badala yake kudumisha uhuru na umoja, haki na usawa, heshima na utu. Na kwa kuwa tunatambua kwa mapambano ya kujenga na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na baraza la wawakilishi lenye wajumbe waliochaguliwa na waliowajibishwa kwa wananchi, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu bila woga wala upendeleo wote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu hudumishwa na kulindwa na wajibu. Sasa haya katiba yenyewe inasema yenyewe kwamba imetungwa kwa kufanya nini? Kwa kuendeleza mapinduzi na katika kujenga na kusimamia malengo ya mapinduzi. Sasa mtu anapokuja akakwambia kwamba bwana, hawa wengine kwa kutaka kuwe na uchaguzi huru, kwa kutaka kuwe na demokrasia, anakwambia kwamba hii nchi ya kimapinduzi bwana, kayatoa wapi? Sijui jamani kama tunaelewana kwamba tunawezekana tukaaminishwa kwamba kweli, na kuna watu wameaminishwa hivyo. Ndio tunasema wengine wakaingia mpaka wanafanya kufanya terrorism, wameaminishwa kwamba kuna tatizo, lakini tatizo hilo liko wapi? Hapana. Kwa hivyo hilo ni jambo jingine ambalo linafanywa kama ni kisingizio au dhana kwamba kuna mfarakano kwa sababu kuna watu wanapinga mapinduzi. Wanapinga mapinduzi wapi? Yepi? Lipi wanalolipinga katika mapinduzi? Lakini mimi nasema kwamba tunachojisahau ni kitu kimoja, kwamba Mungu hakutuwekea, katuwekea uhuru wa kukosea pia. Ni haki yake mtu kukosea, hata kama yeye anakosea ni haki yake. Kuna consequence tu ya kukosea mwenyewe kama kashapima sawa sawa. Lakini jambo jingine ni lile la muungano. Labda nimekuja lile la muungano. Watu wengi, dhana nyingine inayopotoshwa, inatumika kupotoshwa na kuonekana kama kuna mfarakano Zanzibar, ni pale wengine wanaposema kwamba hawa bwana wanapinga muungano. Lakini mimi nachokiona tujiulize, kwani tatizo la muungano kwa sababu unapingwa au una kasoro unakosolewa? Kwa sababu ni kama tunaposema tunapinga muungano, kama kwamba huu muungano ni kitu tulizaliwa nacho, ni kama ni kitu cha kwamba ni sehemu ya sijui ni sehemu ya maisha. Swala tujiulize ni kwamba muungano unapingwa au una kasoro ambazo watu wanazikosoa. Sasa ukiangalia kwanza, muungano lazima uwe na kasoro, kwa sababu asili na msingi ya muungano, haya lazima tuambiane kweli kwamba asili ya muungano kwanza ilikuwa ni ndio ile tunasema ya vita baridi, kwa sababu mimi nimesoma na ndo nikaona kwamba ukisoma ripoti ya Waingereza ile ya mwaka 64, wao walitaka muungano kwamba kwa sababu Zanzibar imezwe isiwepo. Walileta mtu mkubwa sana hapa akiitwa, sijui kama nitakuwa nalitamka sawa sawa, lakini Fossey Thompson, ambaye aliwahi kuwa permanent secretary PM department, sijui maana yake ni kama ni prime minister ama labda akina profesa akina mwenyekiti hapa anaweza akatuambia maana yake ni nini, au pengine wanatambua huyu bwana, lakini huyo alikuwepo na baada ya mapinduzi akabaki kuona mambo yanakwendaje. Je, project yao inakwenda sawa sawa? Kwa sababu Waingereza they had a hand katika haya, na ukisoma ripoti zao mbalimbali, raha ya siku hizi ni kwamba hizi ripoti nyingi sasa hivi zimekuwa declassified. Kwa hivyo kama tulidanganywa muda mrefu sasa, aha, tunaanza kusema aha, kumbe ilikuwa hivi. Tunao fursa hiyo sasa. Kwa hivyo ule kutudanganya tena Basi lakini yeye katika ripoti yake ambayo aliwasilisha kwa serikali ya Uingereza na ikawa shared kwa serikali ya Marekani kwa sababu ilikuwa ni project ya pamoja. Ripoti yake ya tarehe 10 Februari mwaka 64 anasema maneno haya, paragraph ya 39 ya ripoti yake. Anasema the best solution for Zanzibar in the future is for it to be absorbed by Tanganyika. Hii ni ripoti ya Waingereza ya mtu mkubwa aloletwa kuona project. Si kwamba eti haya yanayotokea kwamba ni bahati mbaya, tuweni kwa kweli, kwa sababu hatumsingizii mtu. Hii ni hard facts ambazo zimekuwa zipo kwenye. Anasema either completely absorbed or better in a close federation relationship. Manake imezwe, kama haiwezekani kuwezwa yote, basi ibakie japo kichwa tu. Manake kwamba idhibitiwe. It can't afford, ye hoja yake anasema, it can't afford an army, foreign service, or indeed a full ministerial government with the support of civil service. With the removal of the Sultan and the discipline of the Arabists, yani wale viongozi wa Umma Party na wengine, the major stumbling block has gone. Yani hawa ndio ilikuwa kikwazo cha Zanzibar isimezwe. Anasema Fossey Thompson tarehe 10 Februari mwaka 64. If Tanganyika or possibly Kenya could send in a police service unit to take over control from the freedom fighters, a closer unit to take over control from the association could follow. Karume and many Zanzibaris would almost certainly rather have that than protracted unrest. Sasa hiyo ukisoma CIA report ile ya mwaka 67 inasema mambo mengi ambayo pia nayo imekuwa declassified. Sasa unaweza ukaiona, unaweza ukasoma mambo ya watu yalivyokuwa. Watu walikuwa na jambo lao. Maneno ya siku hizi au vipi? Sasa sisi tunasema hawa watu, unakuwaje mtu wa Zanzibar unasema kwamba wanataka, lakini hiyo ndio essence, ndio asili ya muungano. Lakini kitu chingine tuangalie kwamba muungano si kwamba kuna mtu ana ubugudhi au ana nini au, lakini kuna kasoro za msingi. Na mimi siku zote huwa napenda kusema muungano katika mambo manne au matano. Ukiangalia, sidhani kuna mtu mwenye akili yake timamu hata akiwa wa Tanganyika haya anaweza akayatetea katika kasoro za muungano. Sijamuona, kwa sababu tumeshawahi kukutana na kujadiliana na watu wengi wenye akili zao, watu wanaoelewa, watu wa kweli. Kwa upande huko huko wanasema kweli hii ni kasoro. La mwanzo tunasema kwa mfano kwenye muungano kuna suala la uendeshaji wa muungano, katika management ya muungano. Hili nadhani tushalisema mara nyingi kwamba mwendeshaji mkubwa wa muungano ni nani? Ni rais wa muungano na baraza la mawaziri. Tuone wanapatikana vipi kwa mazingira yetu tulionayo. Rais wa muungano anachaguliwa kwa wingi wa kura. Je, mfumo huo unaipa sauti Zanzibar katika kumchagua huyu mwendeshaji wa muungano? Haina maana ukimtaka usimtake, madam kachaguliwa na Tanganyika atakuwa rais wa muungano, atakuwa rais wako, ataamua anapotaka. Sasa mimi siku zote wanasema kama tunamchukia sisi Zanzibar hakuna tatizo. Tatizo akitokea yeye ndo anawachukia. Mnakwenda wapi? Mnamwajibisha vipi? Hamna, kwa sababu hamkupewa. Hivi hilo utalipinga vipi kwamba ni kasoro katika muungano? Kwenye baraza la mawaziri, alhamdulillah, sisemi hii kwa sababu ya nini, lakini Mungu katuletea mfano wa wazi mwaka huu.
Mawaziri 23 kweli Zanzibar ndio kweli hakuna mtu kwa mwenye kwa akili, maana tunajua na hizo akili za hao waliochaguliwa kuwa mawaziri. Hakuna mtu mwenye akili ya kuweza kuwa waziri, hata yule aliosifiwa hapa hadharani, eh? Sijui mwingine sasa ananung'unika chini chini, manake vipi? Hii ndio tunaosema, tunaposema hakuna mtu anayetaka kusema avunje, kuna kasoro za msingi. Unakuwaje wewe ulikuwa umetoa sovereignty yako umempa mtu, mtu yule baadaye huna uwezo wa kumchagua, huna uwezo wa kumuondoa, huna uwezo hata wa kumlalamikia. Ndio ilivyo, kwa sababu ndio utaratibu huo ulivyo. Kwenye sera, mamlaka gani Zanzibar inayo katika kushirikishwa kutunga sera katika mambo ya muungano? Hatusemi mambo ya Tanganyika au ya nini kwa yote, lakini kwenye kutunga sheria twasome ibara ya 98 ya Katiba ya Muungano inasema mambo yote yaliyomo kwenye jadwali ya kwanza ya Katiba ya Muungano ambayo ndio mambo ya muungano, sheria zake zitapitishwa kwa wingi wa kura. Hasa hapo mna muungano uko wapi? Mimi nataka sasa mtu atokee yule aliyokuwa na hodari wa kuyafahamu haya, hata yani weke kitako siku moja anifahamishe, sisi tunapozungumza tuna muungano, huu muungano uko wapi? Haya ndio mambo ambayo tunazungumza. Suala la faida nadhani nimeyaeleza pale, haina haja ya kuyarudia sana, lakini haya ndio tunazungumza. Tunapozungumza kuna kasoro za msingi katika muungano, tunazungumza haya. Na unapoambiwa leo unataka wewe unapinga muungano, ikiwa kupinga kwa sababu hizi, kama wewe hupingi, tuna matatizo na wewe mwenzetu mgonjwa, tukusaidie. Huwezi kuwa wewe eti ndio utuongoze, wewe una tatizo tukusaidie, kusema kweli. Kwa hiyo hizi ndio dhana za msingi ambazo zinajaribu kuoneshwa kwamba kuna mfarakano. Hawa hawafai kwa sababu, na naomba haya tuyafahamu kwamba, sijui kama kuna jingine mtaeleza nyinyi wakati wa mjadala, lakini mimi nimeona haya kwamba ndio yanayotumika sana. Labda tuje sasa kwa ufupi, naona muda unatukimbia,
Ushatumia sana.
basi naomba nimalizie haraka haraka sana.
Na ni kukwelati sababu ndio mwanzo utamu unakuja sasa.
Asante. Lakini tuje sasa labda kile tunachokieleza pale kwamba kiini cha mifarakano Zanzibar na kuyumba kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini iliumbishwa? Kwa nini yalitokea yaliyotokea 2015? Kwa nini yalitokea yaliyotokea 2020? Bahati nzuri Mungu ni mwingi wa rehema, na Mungu anapofanya mambo yake saa nyingine utachukia, utakaribia kujitoa roho, lakini baadaye anakuja kutuonesha. Ndio ile alosema Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba khuliqal insanu min ajal sayurikum ayati fala tastajilu. Kwamba binadamu mna mambo ya haraka haraka, lakini mimi nitawaonesha mifano na nini kwamba ni Mwenyezi Mungu yupo mpaka hamtakuwa na shaka tena. Kwa hiyo la kwanza, kiini cha mfarakano ni ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi za umma. Watu hawataki nafasi hizi za kiserikali ama kwamba wengine, yani they want to lock out permanently the out, yani walioko nje wasiingie huku, kwa sababu kitu kikubwa kinachoendelea ni ufisadi. Na tunaposema ufisadi sio kuchukua hongo tu, lakini maana kuna tatizo hilo, lakini ni mfumo mzima namna tunavyouendesha. Kila unapopagusa Na ndio sasa hivi unamkuta Dr. Mwinyi kila kinapopashika kama paliliwa na mchwa vile. Ehe, anaona furniture inapendeza lakini njoo ishike. Inamong'onyoka. Kwa sababu it is a systematic establishment au regeneration ya mfumo ya governance kusema kweli. Lakini jingine ni kukosekana mfumo wa uwajibikaji na maadili ya kitaifa. Na yasema haya kwa sababu inawezekana sisi tunasikitika kwamba hatupati haya aliyosema, kasema naibu hapa Mazrui, kasema maneno makubwa sana. Watu wana matumaini, na wanaona kikwazo labda, kwa nini mkubali haya nyinyi kuingia huku? Kwa hivyo hayo unayosema ni kweli, na ili kuyaondoa ni kujenga hii misingi, tuseme kwamba jamani, tunaelekea wapi? Kwa sababu tatizo la Zanzibar ni governance, ni governance problem tu. Lakini likiondoka leo, kwa nini mtu atafikiria mimi nikiwa, ndio hilo nilosema, kuwa na sheha haikusaidii, lazima uwe na sheha mbovu. Tuondoe msingi huu wa kuwa na sheha mbovu. Mtu kuingia serikalini, sheria iko very clear ya utumishi wa umma kwamba ni kwa meritocracy. Meritocracy inaweza kuondolewa only kwa sababu maalumu, tena kwa uwazi. Na Public Service Commission ndio Meritocracy Commission. Inapotokea haukufuatwa, mtu hakuingia utaratibu wa kuchagua watu kwa merit, ina uwezo wa kusema tunatengua interview na kila kitu, lakini haifuatwi. Sasa ukishakuondoa hizi incentive za huu ni huu hakuna, kwa sababu mimi nasema bado tukubali watu wenyewe kama watu Zanzibar, jamani, hawana tatizo. Haya maridhiano si baina ya watu, ni baina ya kikundi cha watu kinachofaidika na huu mfumo wa uendeshaji wa serikali, ndiyo tatizo liliyopo. Na ushahidi wa haya na ripoti ile ya mutiny ya Zanzibar 1961, tokea kwa mara ya mwisho watu wamepigana Zanzibar mwaka 61, na serikali ikawa wazi, ikaunda kamati, commission of inquiry, ikatoa ripoti yake mpaka leo hii. That was 1961. Ever since watu wapi wamepigana watu? Ni serikali imekuwa ikipiga watu, serikali ndio imekuwa ikiua watu, eh? Kwa sababu ya mfumo mbovu wa kuendesha serikali. Na huu mfumo kama hukurekebisha, hata ukawa na nia ya kuingia peponi, kama hujafanya tohara kwanza, utasali sala itakuwa haina maana. Ndio tunalozungumza simple, hatuzungumzi rocket science, eh? Ni kitu simple kwamba kila kitu kina, hata ibada nzuri ina misingi yake, ina utaratibu wake. Tuelekee huko. Ukisema tu wewe kwamba hakuna, lazima tujenge, we have to institutionalize changes, kwa sababu tunachofanya sasa hivi sisi kinachoonekana kufanyika ni changes. Ndio huyo hafai, mweke huyu. Zanzibar inahitaji reforms, ndio inayohitajika hizi changes. Akija na mwenzako naye atafanya changes. Kuna siku nadhani, sijui kama Babu Buni hapa anakumbuka, niliwahi kumwambia Dr. Shein, na hili naweza kulirejea kwa sababu ni muhimu, pale Fisherman Resort wakati tunajadili kureview mpango wa Zanzibar Vision 2020, nikamwambia haya yaliyopo, kwa nini kwenye Vision 2020 hamna element ya national cohesion? Kwa sababu bila kuwa national cohesion, mheshimiwa, utapata shida wewe usiku utakaondoka tu, kwa sababu mimi tushafanya kazi na wenzako wawili waliopita, they were good, walikuwa wanachama wazuri wa CCM, lakini siku aliondoka Dr. Salmini, kuna siku nimekwenda kumuona mimi nyumbani kwake, nikafatwa, nikaambiwa wewe unakwenda kwa Dr. Salmini. Alikuwa rais huyu mstaafu, hata mwaka hujafika. Nikaambia yes, nimekwenda kwa sababu nimetumwa na Rais Karume mwenyewe ndo kanituma, nikaonana naye kuna hili hili, basi sawa, lakini ujue kabisa haya ni mambo ambayo sasa kaondoka Rais Karume, mmeona. Nikamwambia Tumeona wewe japo leo uto nini, lakini sisi tunayaona yanapokwenda. Kila aliyokuwa karibu na Rais Karume
Basi.
kwa mbaya. Leo nikamwambia na wewe utakuja kuondoka, kila aliyokuwa karibu na wewe atakuwa mbaya na wewe mwenyewe utakuwa mbaya. Shahidi yangu Mungu. Nashukuru kaniweka na yaona maneno yale niliyosema.
Inshallah.
Kwa hivyo na hili tatizo bila ya kuwa na national cohesion, bila kuwa na governance, hili tatizo limo ndani ya CCM yenyewe inawala. Kwa hivyo si faida eti kwa upinzani, hii ni faida kwa nchi nzima, hata kwa wao wenyewe, kwa sababu mfarakano hata huko ndani huko. Kwa hivyo tunachozungumza, tunachosema ni kwamba ni kweli lazima tu institutionalize change, tujenge nchi kweli, tujenge misingi ya nchi ya kuendesha nchi, hata huo uchumi tunaosema uwe wa buluu, uwe wa kijani, lakini utakwenda wa misingi ya kuwa na proper governance. In the absence ya governance tusahau maendeleo kabisa. Ataondoka mtu kesho kutwa atakuja kuanza kulaumiwa, na yeye kala hapa kala hapa. Ile tume ya mwafaka, moja katika achievement yao iliyokuwa ni kuanzishwa kwa ofisi ya DPP. Ilikuanzishwa ile na kwa nini ikaja ikawa hoja ya kina Profesa Shivji kubwa kwamba lazima kuwe na independent office ya DPP? Kwa sababu ya kesi ya kina Bwana Duni kwamba AG kaletewa faili la uchochezi, kesho anakuja anaitwa na sio kwa mwanasheria, anaambiwa hii iwe uhaini ili asitoke. Sawa, uhaini katika kuandika charge sheet ya uhaini, moja katika sharti yake ueleze hivyo vitendo vya kihaini, tunaita overt acts. Lazima katika charge sheet yoyote ile ya uhaini ueleze wewe huyo alifanya hichi, akafanya hichi, akafanya hichi, akafanya hichi, mambo haya yote yana constitute uhaini. AG kashindwa kuandika charge sheet ya uhaini. That's terrible. Kwa hiyo ikaonekana na mambo mengine namna gani AG akiwa mwanasiasa hawezi kuwa na mamlaka ya kuwa act partially, independently, professionally katika masuala ya criminal justice, na ndio ilikuwa ikitumika sana katika kuwadhibiti upinzani. Ikaanzishwa, and I think we tried our level best. Mimi nashukuru katika historia hiyo niliingia kwa sababu nilipata privilege ya kuwa DPP wa mwanzo kuanzisha ile ofisi, and I think I lived to the expectations kwamba kuanzisha a strong institution ambayo itafikia malengo kuondoa ile mischief iliyokuwepo.
You did.
Si kwamba eti ilikuwa kazi rahisi na nini. Kwa hivyo tunasema suala la sasa, haya ndio yanayotakiwa kwenda kujengwa. Leo ukisema utapewa ukuu wa wilaya, lakini na wewe utakuwa umeingia kwenye susu lile la samaki wabovu, hata kama mzima, na wewe utakuwa wale wote wabovu. Kwa sababu haya, nadhani haya ndio mambo ambayo tuyanini kwamba ndio malengo ya kama yatakuwepo haya, hiyo serikali ya umoja wa kitaifa itakuwepo, maridhiano yatakuwepo, na pengine huko mbele hiyo serikali ya umoja wa kitaifa yenyewe it will be rendered irrelevant. Kwa hiyo jingine ni kukosekana mfumo wa uwajibikaji na maadili ya kitaifa. Hili sina haja ya kulisema kwa sababu kila mtu anafanya anavyotaka, na kila mtu sasa hivi unafika pahala unapewa kazi ya uadilifu kwa sababu unajulikana wewe si mwadilifu. Sijui kama mnanifahamu. Mtu una kazi inayohitaji uadilifu mkubwa, mfano ni jaji, si ndio? Au mwenyekiti wa tume ya uchaguzi au mjumbe wa tume ya uchaguzi, si inahitaji uadilifu wa hali ya juu. Lakini leo anatafutwa mtu kwa sababu ana sifa ama huyu ana uwezo kutokuwa mwadilifu.
Anakuwa si mwadilifu.
Ndo anapewa kazi ya uadilifu. Sasa hilo li lazima liondoke. Hakuna uwajibikaji leo, kila mtu anafanya anavyotaka. Sasa unaposema kwamba pesa mwenzake kuibiwa, leo mtu hawajibiki kwa watu wamemwekea pesa, asipoziiba huyo atakuwa mtu wa ajabu. Kashaondoka Nabii Yusuf. Nadhani tunafahamiana. Sasa hayo ni mambo ambayo yanahitajika. Utumishi wa umma dhaifu. Moja katika kitu ambacho sumu ya utumishi wa umma ni political patronage. Ukiingizwa siasa, na kwa sababu hii ndio mfano wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakaondolewa, sasa hivi hawajulikani koko au ndege. Lakini kina wale Mwajuma na kina yule Dadi wale walitaka kugombea siasa, wakakatazwa, wakaambiwa hawafai kwa sababu wao ni watendaji. Nakumbuka mimi walikuja ofisini kwangu nikiwa mwanasheria mkuu. Kwa nini? Mpaka wakakaa zaidi ya miaka 4 wanatafuta hasa sawa walipwe vipi mafao yao? Kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu tulionao wale ni watendaji, si wanasiasa. Kwa sababu wanakuwa ni watendaji wakuu katika sehemu zao. Sasa leo wanakuwaje wanasiasa? Ni kwa sababu sasa political patron. Na watu wanapenda hilo kwa sababu waliowakataza ni hao hao na waliowafanya wanasiasa ni hao hao. Sasa kumekuwa na multiple standard. Lakini kwa sababu watu wanaona ina faida kumfanya mkuu wa mkoa mwanasiasa, lakini si kweli. Mkuu wa mkoa atakuwa na faida kama mwanasiasa kama hafanyi kazi zake. Mkuu wa mkoa yote yule kama atafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria hawezi kukusaidia kisiasa. Kwa hivyo ina maana utatafuta mtu mbovu ili awe mkuu wa mkoa mbovu ili akusaidie kisiasa. Kwa hivyo unapandikiza ubovu kwa sababu tu umemfanya mtu ambaye si mwanasiasa awe mwanasiasa. Na ili akusaidie lazima utafute mtu mbovu. Anawezekana mzuri kimaana utendaji na uwezo, lakini mazingira yanamlazimisha awe hivyo. Lakini jengine ni mfumo dhaifu wa sheria na mahakama. Mimi nasema tena kwa dhati kabisa, kwa sababu bahati nzuri mahakama nimeipita kila kichochoro. Sijawahi kuwa kule jaji tu mahakamani na mimi kwa sababu nilikataa mimi mwenyewe. Lakini kusema kweli, kama kuna kitu ambacho kinabidi kianzishwe ni mahakama. Na mahakama roli yake ni kubwa sana katika nchi, ama kuivunja au kuibomoa. Unapelekaje mtu ana kesi ya kwamba hajaandikishwa, inaahirishwa mpaka uandikishaji unamalizika, mpaka uchaguzi unakwisha, unasema kwa nini kesi hamuiondoe? That's terrible. Manake unakuwaje wewe una fahari ya kujiita jaji? Inakuwa ni court of injustice badala kwa court of justice. Na hii iko mifano vipi mahakama katika nchi ambayo ilikuwa na ingrained prejudice na ubaguzi ni Marekani. Lakini hebu tuangalie roli ya mahakama Marekani. Moja ambayo ni mfano mkubwa na hausahauliki ni kesi ile ya Brown versus Board of Education of Topeka. Kule kulikuwa na ya mwaka 54. Just imagine mpaka 1954. Hebu imagine Marekani ilikotoka. Mpaka 1954 mzungu, mtu mweupe na mweusi hawaruhusiwi kwenda skuli moja. Pale Arkansas kuna kijiji, kuna nini kaunti moja, wana shule moja kwa kina nani huyu Bill Clinton. Wana shule moja wanaitwa Little Rock High. Little Rock High School. Hii ilijengwa 1927 kwa dola milioni 1 na ushei.
Lakini wenyewe wanasema it was the best school in United States, lakini ilikuwa ni kwa weupe watupu. Ilipokuja kutoka uamuzi kwenye kesi hii kupinga segregation, Supreme Court ikasema segregation ni kinyume na katiba. Lazima watu, shule yoyote katika Marekani lazima iadmit weusi na weupe. Eh? Ilipotoka iliyokuwa ujasiri huo ni mahakama, na mahakama hii haikuwa na mtu mweusi hata mmoja. Alikuwa jaji mkuu wakati ule yule Al Warren nadhani, sio tu kwamba aliwahi kuwa, lakini huyo aliwahi kuwa hata mwanasiasa, maana alikuwa gavana wa California kwa miaka 10 kabla kuja baadaye akachaguliwa kuwa ni mwanasheria mkuu, ni jaji mkuu. Lakini na wajaji wenzake wote wale wengine nane, kina Thomas Jefferson sijui nani, wote walikuwa ni watu weupe, lakini walisema no, this is wrong. Na rais wakati ule nadhani alikuwa Eisenhower alisema kwamba lazima itekelezwe. Alikuwa gavana wa Arkansas wakati ule akasema no, haiwezekani, hairuhusiwi. Sisi bwana, utakuwaje Little Rock High aingie mtu mweusi? Inakuwaje jambo hilo sasa? Unaweza taka ukaliwaza wewe? Lakini serikali ikasema kwa 1955 kwamba lazima wawe admitted. Serikali ya jimbo ikatoa jeshi National Guard kwamba bwana wende wakazuie wale wasiingie shule, na walichaguliwa kwanza watu tisa, wakatoa askari wende wakawazuie. Eh? President Eisenhower yeye alichofanya hakugombana nao, aliligeuza kwa mujibu wa sheria yao, kwa mujibu wa katiba, kwamba wale National Guard akawageuza kwamba ni sehemu ya jeshi la Marekani, kwa hivyo wakawa chini ya amri yake. Akawaambia sasa nawapa kazi ya kuwalinda hawa, muhakikishe wanaingia shule. Unafahamu? Eisenhower hakuwa mtu mweusi, lakini ni uongozi, ni leadership na kuheshimu katiba yao. Na wale wengine waliyasema maanake hivyo vitu alivyokutana navyo mle, nadhani wengi nini the Little Rock High, nini the Nine Little Rock High, hata kwenye YouTube kwenye nini kuna a lot of, kuna documentary Iko film.
Iko filamu.
Mimi nilibahatika 2007 nilikwenda pale wakati wanasherehekea miaka 50. Sasa wakati ule au sasa hivi watu weusi ndio wengi pale kuliko weupe. Lakini na yule mmoja katika wale, yule anaitwa Pattillo nadhani, Melba Pattillo, kaandika kitabu Warriors Don't Cry. Lakini walichostahamili wale mpaka yule akasema mimi bwana, fanya mtakavyofanya, akapigwa mpaka na walimu wanafunzi wenzake, lakini akamaliza shule, wengine wakaondoka. Na ndio alikuwa mgeni rasmi siku alipoapishwa Obama tamu yake ya mwanzo. Sasa that is umuhimu wa mahakama na umuhimu wa nchi katika nini ya katika nchi. Na lakini na jingine tukubali, tumezungumza swala la mfumo wa muungano unachangia katika haya tunayokwenda nayo, lakini jambo jingine ni uongozi dhaifu usiokuwa na maono. Hili lazima ni moja katika chanzo cha mifarakano ya iliyopo Zanzibar, kwa sababu kama kiongozi wanasema you have to think 100 years. Mtu anayefikiri baada ya miaka 5, na hili ndo mimi naomba sana wenzangu kwamba tulizingatie sana hili. Katika uongozi kuna ku take risk, lakini calculated risk kwamba hili baada ya miaka litatufaa.
Hili baada ya miaka litatusaidia kujenga, na tumeona kwamba nchi, mfano mimi napenda kuchukua kwa sababu wana mifano mingi mizuri, vipi ile leadership yao ilivyoweza, maono yao yalivyobadilisha historia hata ya dunia. Marekani tunajua kama ni nchi moja ambayo imeundwa pamoja na mapinduzi na nini, lakini na mavamizi, lakini sio tu na mavamizi, lakini na manunuzi. Katika nchi iliyozinunua ardhi ikajenga nchi ni Marekani, lakini ilizinunua kwa sababu gani? Kwa sababu ya maono ya viongozi. Wakati Thomas Jefferson alipoanza kuwa rais nadhani 1802, alisema maneno, akasema katika hii dunia kuna pahala pamoja, anayepamiliki hapo huyu ni adui wetu wa maisha Marekani. Akapataja Wafaransa wakajua wanaambiwa wao. Kwa hiyo wakasema sisi hatuna ugomvi, kwa sababu wakati wa Marekani washawapiga Uingereza, washawahamisha. Wakasema hawa jamaa sisi tutakuja, maneno ya Kiswahili, tutakosa kana gando, tuingie nao makubaliano. Na ndio maana ikanunuliwa sehemu kubwa ya Marekani nyuma ya au west of the Appalachian Mountains mpaka Florida, mpaka wapi wapi huku California, kwa dola milioni 15. Kwa sababu ya maono kwamba sisi tunahitaji kuwa salama na lazima tuongeze ardhi. Lakini manunuzi makubwa ambayo yalikuwa yalionekana ya kijinga, lakini kwa maono ya viongozi yalikuwa ni Marekani walipoinunua Alaska kutoka kwa Warusi mwaka 1867 kwa dola milioni 7 na laki 2. Akaonekana mjinga sana, mpaka magazeti akasema mjinga sana, kaenda kanunua barafu.
Kumbe mafuta.
Wakawa wanaita maarufu Alaska ni Seward Folly, yani ni ujinga wa Seward. Lakini miaka kumi na michache tu baadaye ikagundulikana dhahabu nyingi, ikagundulikana mafuta mengi. That is what leadership can do. Tuna mifano ya Malaysia, katika mtu ambaye alikuwa mpingaji mkubwa wa mapatano mwanzo alikuwa Mahathir, mpaka akafukuzwa kwenye chama, lakini baadaye akatanabahi akarudishwa na akaja akawa msimamizi mkubwa wa kusema lazima we have to have one Malaysia. Singapore ni hivyo hivyo. Kwa hivyo unatakiwa usione, ukiwa na kiongozi anaona miaka 5, mimi hawa nahitaji wenzangu kwenye chama ili miaka 5 ijayo waje wanipe tena kura nichaguliwe, hapo una kiongozi na lazima mtaleta mfarakano. Kwa hivyo, na jingine ni of course uchumi dhaifu unachangia, lakini kukosekana ile vision ya kitaifa ya nini tunafanya. Wakati ule 2010 hili lilipiganiwa sana, bahati mbaya halikuwa kwamba uwe na basi hii GNU sio destination, sio kwamba sisi tumetoka huko tunakimbilia kwenye GNU. GNU ni chombo tu cha kuwafikisha watu tukaelewana hizi kasumba za kwamba hawa nani hawa nani, sijui tunalinda mapinduzi, tunalinda muungano, hizi kasumba zikaondoka, kwa sababu hizi kasumba lazima ziondoke. Na kasumba wakati mwingine mkiwa nazo hizi zinawarudisha nyuma. Miaka ya 30 ilikuwa Japani yote nzima walikuwa na kasumba kwamba kama hawajaishikilia Manchuria, South China na Korea, Japani itaanguka tu kiuchumi. Ndio kasumba aliokuwa nayo. Kuna kitabu kaandika bwana mmoja yule nani, Tim Marshall, cha Prisoners of Geography, lakini na pia kuna kitabu cha huyu nani, kaandika kitabu cha 21 Lessons for the 21st Century. Anasema kulikuwa na kasumba hiyo kwamba, lakini ilipokuja kuwatoka zile nchi ndio walipoanza kuendelea wakaenda mbele.
Yaani maendeleo yao yameanza baada ya wao kutokwa na hizi nchi. Lakini siku hizo huna pa kuambia, wanasiasa, wachumi, waandishi wa habari, wote walikuwa na imani hiyo. Sasa sisi kama lazima tuwe na uongozi ambao utaweza kuwatoa watu na kutuondoa Zanzibar katika hizi kasumba za ajabu ajabu zilioko, kwa sababu hazina msingi, ni vitiba, ni itikadi ambazo. Lakini na jingine nadhani ni elimu duni ya uraia. Labda nimalizie kwa kusema ninazoziona mimi kwamba labda zinaweza kuwa baadhi ya suluhu za kufanya tukaenda mbele, tukaondokana na hizi kasumba, tukawa kitu kimoja, maridhiano yakawepo, Zanzibar ikaenda mbele. La kwanza ni ile power of organization. Labda mtu atakayesoma kitabu cha yule Alex Ferguson, na the power of organization. The craziest thing ambacho kimewahi kutokea duniani ni kuwa na watu wanaume vijana shababi 22 wenye taaluma, wenye talent ya ajabu, wanagombea mpira mmoja, na huku kuna watu 60,000 wanawaangalia wao. That is the craziest thing that has ever happened in the world. Imagine your situation. Kuna vijana shababi 22 wanagombea mpira mmoja na watu 60,000 mnawaangalia wao 22 wanagombea mpira mmoja.
Alisale samahani, alisale ya kutizama, anasema Simba na Yanga
Popote dunia, Simba na Yanga cha mtoto huko San Siro sijui wapi. Nilipata bahati siku moja nikaenda kwenye mechi nikasema baada ya leo siji tena, kwa kishindo kilichopo. Lakini that whole system is a multi-billion industry. 22 people wanagombea mpira mmoja, ni multi-billion dollar industry. That is the power of organization.
mpaka kubeti.
Kwamba imetengenezwa mtandao, kitu kile unachokiona wewe, nasema cha kijinga, si kwamba na cha kijinga, samahani lakini kuonesha kwamba it is something very simple, lakini which has been turned into something so huge, kwa sababu kimekuwa well organized, well managed, well operated. Sasa na sisi tuseme kwamba kitu cha mwanzo tujiangalie kwamba are we properly organized? Suluhu ya mwanzo ni kuwa na the right size government, sio small size government, right size government, kwa sababu hivi likiwa kubwa ndio linalozidisha kwamba matatizo, ikawa na vurugu ikawa kubwa zaidi. You want something ambacho ni right size ili kiweze kuendesha nchi, kwa sababu hii itaondoa balaa nyingi. Na nikisema right size maana yake ni kwa na watu ambao wana uwezo kuendesha kweli. Hapa sisi kwa mfano agencies kuna siku ngapi ukienda pale Dubai, mfano Bureau ya mambo yote ya kisayansi yamewekwa chini ya nini moja, Bureau of Standard and Meteorology. Sisi hatuna mkemia mkuu, tuna vipodozi, vipimo, sijui nani, wote hapo. Lakini ile nchi ambayo wao wana uchumi wao ulivyokuwa mkubwa, they have only one entity. Irahisi kuiendesha, kupata matokeo na watu wakapata uwezo wa kwamba kuwatoa mkapeleka mbali. Lakini tuna kitu hichi kinachoitwa ugatuzi. Ni moja katika kielelezo cha kwamba we are not properly organized. Ukija sera ya serikali za mitaa inasema msingi wa serikali wa sera ile ni nini? Msingi wa ugatuzi ni D by D. D by D maana yake ni nini?
Ni decentralization by devolution. Ni kwamba devolution maana yake ni kwamba serikali, shughuli za serikali kuu zinatolewa zinapelekwa kwa serikali za mitaa. Unakuwaje unapokuwa na D by D tena unahitaji sheha anafanya kitu gani? Nadhani tuliwahi kulizungumza huko nyuma kwamba that's a fallacy. Ni kama maana sheha sasa ana suffocate ile the right government ya watu, maanake mtu wa watu kule ni diwani. Sasa umeifanya umeistrifu ile serikali ya mtaa kiasi kwamba hata mtu kugombea udiwani anaona labda kama ilivyoanza baraza la wawakilishi mwanzo, watu wakaambiwa kwenda kwa baraza la wawakilishi ile la 79, kila mtu alikuwa anakimbia. Watu ndio maana unaona watu wengi walikuwa na sasa na udiwani, mtu anaona udiwani wa kazi gani hata mjini, lakini ni kwa sababu serikali umewekea katika shimo moja, imeweka miti miwili, na huu mmoja ndio unautunza, huu mmoja unakufa. Matokeo yake serikali iko mpaka kwa sheha. Ajabu eti kwenye ngazi ya wilaya huku eti halmashauri zimepewa kazi ya kusimamia elimu. Sasa una mtu humwamini kutoa kibali cha mazao katika ngazi ya shehia, maana ile kazi ya kufanywa na diwani, unamwaminije kumpa elimu aisimamie? Sijui, sifahamu. Sasa haya ni mambo ambayo, na yote ni kwa sababu gani? Si kwa sababu watu hawafahamu, wanaona sheha ndio atatusaidia kisiasa, ambayo nasema si kweli. Sheha hakusaidii kisiasa, sheha mbovu ndio atakusaidia kisiasa. Ukiwa na sheha anajua kazi yake, atakusaidia vipi kisiasa? Kwa hivyo ina maana unapandikiza ubovu wa serikali right from the grassroots. Serikali hiyo itakuwa nzima vipi? Tuambiane, tutafakari haya. Dhana najua ni hiyo, lakini ni kwa sababu hiyo kwamba watu wanaona sheha tukimuondoa sisi ndio tumekufa, lakini si kwa kumuondoa sheha, ni kwa kumuondoa sheha mbovu. Kwa hivyo usheha wenyewe haukusaidii kisiasa, lakini una contradict na the very principle ambayo imo kwenye sera. Sasa haya ni mambo ambayo mimi nadhani yanahitaji tunapokwenda kwenye, tutaona hapa mbele kidogo, lakini nyingine ni mpango wa taifa wa uwajibikaji na maadili, kuimarisha misingi ya na maadili ya utumishi wa umma, mageuzi makubwa ya mfumo wa sheria. Nimetoa mfano wa Little Rock High vipi? Kwa sababu mahakama ndio pia inaosaidia hata kwenye mambo ya uchumi. Tunakuta sisi mainvestor wengine ni wateja wetu, unakwenda yeye mahakamani hakuelewi jaji anaamua hivi kitu hichi, kesi hii inachukua miaka mitatu vipi? Wanakwenda kuna mahakama hizi za leba DHU, yaani mtu anaona this is crazy, anakuwaje mfanyakazi kamwachisha kwa utaratibu, lakini ana jamaa zake anakwenda pale hafahamu kusema kweli. Sasa ndio nasema kusema kweli, kama haya hatujaondoa tutakuwa na mediocre, tutakuwa na ubovu. Ukiwa na serikali mbovu, maisha hamwezi kuachana na mifarakano, lazima mifarakano itaendelea, kwa sababu ndio inayofidi ubovu. Kama leo si sheha, mifarakano ingepungua, ungekwenda diwani ufanya kazi yake, kwa sababu diwani atawahudumia watu wote. Na yeye ndio aliwekwa pale, kachaguliwa, anawajibishwa. Lakini na jingine ni ule mpango maalum wa National Cohesion na elimu ya uraia, kwa sababu haya ni mambo ambayo nahisi yamekosekana.
Malizia.
Tunamalizia slide ya mwisho. Changamoto, nadhani labda tuende haraka haraka, lakini kwanza ni kukubalika, kufahamika na kukubalika misingi ya serikali ya umoja wa kitaifa. Ndio maana nikaeleza yote haya kwamba msingi wa serikali ya umoja wa kitaifa si kugawana vyeo basi, lakini ni kujenga serikali imara, kujenga misingi imara ya nchi ili Mkirudi katika misingi imara, mtajijua kwamba hii mifarakano itaondoka. Hapa ni kwa sababu ya mismanagement na ndio iliyosababisha tukafika hapa tulipo. Lakini uvumilivu na kuaminiana, kujenga ile trust na tolerance, tujue, lakini tolerance itakuja, kuvumiliana kutakuja kama tutakuwa tuna read on the same page na upande mwingine kwamba lengo letu, na kama tunataka haya yaondoke, tujenge serikali na mfumo madhubuti wa kuendesha nchi. Lakini hili ni jambo ambalo lazima tujenge. Lakini uwezo mdogo wa kichama, kitaasisi, nadhani hili mtalieleza nyinyi zaidi, kwa sababu haya ni maoni yangu na mimi nimeyatizama pengine very subjectively. Huwa napita hasa kule Pemba, nikiona bendera ya ACT iko chini ya mboribo wanashangaa sana, nasema no, this doesn't look kama hii ni stronghold ya ACT. Simple kitu kama hicho. Au uona mikutano mingi iko pale unaitwaje Miburani pale Kwale, kuna ofisi Ziwani, lakini hujafika Ziwani Kwale. Hasa sasa mimi nasema it doesn't reflect na chama hichi ambacho kimekuwa na kila mtu, diwani nani nani kwa miaka yote. Sijui nyinyi mtaeleza zaidi nadhani, lakini kukosekana miundo wa kufuatilia na tathmini ya utendaji wa, mimi nasema kwa mara hii kama tunataka kujenga, lazima tupiganie iweko chombo cha kwanza haya mageuzi haya tuliyozungumza lazima yawe na chombo maalum cha kuyasimamia. Kama wakati ule kuwa na tume ya mwafaka, kiweko chombo kama hata iwe chini ya idara, iwe chini ya nani, lakini hivi kukaa tu mkasubiri siku ya kutuhumiana hichi hakikufanyika, siku ya kulaumiana, mbona nyinyi hamkufanya hivi, nyinyi mnataka hivi, ili mnalotaka nini haiwezekani.
Maridhiano.
Wengine wanasema kwa nini huyu afanye hivi? Sasa hivi hawa wanapewa kipaumbele zaidi kuliko sisi, nyinyi nani? Hii ni kwa sababu hatu institutionalize haya mabadiliko. Lazima tu institutionalize na tuyawekee vision kwamba jamani, tunakotaka kwenda ni huku, ndio kutaondoa haya malalamiko. Baada ya miaka 5 tujitathmini, tumefika haya malengo. Sisi haikuwa nia yetu kwamba tunafanya haya ili tuingie kwenye GNU. GNU ni chombo, tuna safari. Au vipi jamani? GNU ni gari. Sasa tushaingia kwenye gari, iko hapo inapigwa moto, ikipandishwa mafuta, ikinini, akigeuza dereva, kipaki akaondoa. Safari tutaanza lini? Sasa lazima tutengeneze roadmap, tutengeneze vision, tutengeneze na utaratibu wa haya kuyatekeleza ili hii safari iweze kufikiwa. Bila hivyo tutafika 25, na Waswahili wanasema shahada mara tatu. Yengine ni kukosekana uratibu baina ya chama na serikali. Ili mimi nililiona mwaka 2010, to be honest. Niliona kwamba baada ya watu kushai kuingia kwenye serikali wakabakia kuna mawaziri na wawakilishi. I didn't see that coordination baina ya wawakilishi wale walioko mbele na huku. Ulikuwa unaona kama kuna magomvi zaidi kuliko maelewano, coordination, tunakwenda vipi, tunataka kufikia lipi, lifuatiliwe lini, pamoja likuwepo party caucus, sijui wenyewe mkizungumza vipi, lakini at least mimi naweza kusema kwamba niliona moja katika udhaifu ni hiyo kwamba hakukuwa na steady technical team ndani ya chama ambayo inaratibu haya mambo, tunataka kufikia lipi, lipi halikufikiwa. Nililiona hilo kama ni moja katika mapungufu, na inawezekana yako huku na huku. Lakini na jingine la mwisho ni kuimarisha chama kitaasisi, uendeshaji. Serikali haiwezi kuwa imara kama vyama ni dhaifu. Na la mwisho, itikadi ya umoja wa kitaifa na maridhiano. Nadhani sasa hivi tunaona kama inaonekana kama hili ni jambo lao watu fulani na mtu wao, wengine hawamo wala hawaamini katika hili. Sasa hili ni lazima lipiganiwe, liwekwe pande zote mbili, liwekwe kwa kila mtu.
Naamini mimi kwamba kama hizi tunazoeleza kama kasumba zinazoambiwa ndio kiini ambazo tumeona kama hazina msingi, tukachukua na hizi baadhi ya changamoto zikatekelezwa, naamini kwamba kila mtu atafahamu na hata haya malalamiko yatapungua, kwa sababu tutaona kumbe nia haikuwa kwamba tunaingia kule tukapate ukuu wa wilaya au katibu mkuu. Inatakiwa hiyo ukiwepo ni mzuri, kwa sababu unajenga imani, si kwamba ni kitu kinahitajika, kwa sababu bila kuwepo hilo unaondoa imani, kusema kweli. Na likiwepo linajenga imani, lakini hiyo sio mwisho wa safari. Hayo ni mapito, hayo ni katika ni kuvaa tu kama unakwenda safari, lakini sio kwamba ndio umeshafika safari ukishakutia baibui lako na nini. Lazima uende hiyo safari umekusudia kwenda. Naona muda umetupita sana, na mimi mkiniachia kuzungumza itafika magharibi hapa. Nawashukuru sana tena kwa kunisikiliza, na nitashukuru kama tumefahamiana na kama huu muda